Hello guys, welcome to the Rewritten Self Podcast, and my name is Irene Maina. I've been having this craving of having real conversation about life, and today I have a very amazing friend of mine, and we are going just to talk about life and how life with the Gen Zs has been. So welcome. Hi.
Hello.
How have you been?
I'm good.
Okay, tuambie wewe ni nani?
So my name is Vivian Kamau, a sign language and interpreter by profession.
Yeah.
Yeah, and I'm excited to be here and have this talk.
Okay, you're welcome.
Thank you so much.
Okay, you're a sign language interpreter.
Yeah.
How is life as a sign language interpreter?
For me, I would say it's fun and normal, but mostly it's fun because you're having some skills that not a lot of people have.
Yeah.
And also you're able to communicate with the deaf, which again, not everyone has that.
Okay.
So it has been a good journey to say so.
So how would you say the experiences with the deaf?
I would say it's quite challenging, but also it's good. At first, when I will say it's very good because you get to understand them, whatever they need. They're able to communicate to you, and you're able to listen and to understand. So it has been a good experience with them.
So I've been having this question, like vile tunaongea na wewe hivyo, is it the same way the deaf wanakwanga ama wanakwanga aje, like how?
Ah, wanakwanga normal. So mnadhaningi like they
Inakanga weird ati you're talking.
I know, I know.
Alafu mimi naweza kushoutia nikutusi. So for them, how is it?
Okay, from let's say your angle, mtu mwenye ajui sign language or anything, unaweza kuwa na a lot of questions, but from my perspective, they are just normal people.
Yeah.
Everything sisi the hearing tunafanyanga the same thing na wao hufanya. Do you know that hata the deaf wanaweza kaa hivi na wakuwe na podcast yao? Kwa sababu si
Maybe hata naonanga kuna kwanga na nini TV stations for the deaf. Okay.
Yeah, pia zinasaidia watu kulearn and all that. So they are just normal people. Ni venye sisi we use our mouth to communicate, and for them they use their hands to communicate.
Okay.
Yeah.
Okay, so nitakuuliza growing up, watu will grow up in different environments na watu wanakuanga na different traumas, and kama sahii wewe ukiwa hivi, wewe ni mtu mkubwa. Sahii si mzazi wako anaweza kuambia anaweza kuchapa. So how have you been healing your childhood trauma and outgrowing the new environment of sasa ni mtu mkubwa?
Kitu ya kwanza ni kuembrace change because growing up, first of all, you have to outgrow some things, kwa sababu ukiwa mdogo you find that there are a lot of fears you have.
Yeah.
You have some uko na hizo low esteem, hauna confidence. So kitu ya kwanza you need to like do away with all that to a point where you just sit down and you come to a conclusion where I need some change. So at first unakaa chini, unajiambia hivi ndo tulikuwa, going through some heavy things and all that, but it's now time for outgrowing them and changing everything.
Sijui kama uli struggle na confidence kama mimi.
Yeah, at some point.
Do you know sometimes like ningezaambiwa usimame hapo kwa church, you introduce yourself. Ati singeweza, lakini ningeweza kuwa ati tuko sasa mimi na wewe niambiwe go introduce yourself. Nitaifanya vizuri, but nikiwa peke yangu niko na hiyo katension mpaka ningelia.
I feel like inakuanga hivyo, but kuna siku hizi watoto wa siku hizi ni kama hawayuko hivyo. These people are very bold.
Ni vichwa ngumu.
Na pia they are very bold. Unaambia mtoto nitakuchapa, anakuuliza kwa nini. Like, but for us maybe we grew up differently.
By the way. So Wewe ni Gen Z, si ndio?
Yeah.
Social media imekufunza nini in general? And the pressure yenye I want to make it in my 20s to be financially stable and all that.
Okay. To be honest, pressure iko. Pressure iko na si kidogo, ni mob. But ina depend na venye we unaichukulia. Unaweza kuwa like, okay, inaweza kuwa in a two way, the positive na the negative.
Yeah.
So you can decide uone whatever, like people flaunting money outside there, the way they're spending, the cars that they are driving, like siku hizi kila mtu ako na Audi, wako na Mercedes and all that.
They are driving. Kwanza unaona mademu wadogo, wanaona kuna gari.
So you can either decide utaichukua in a negative way or a positive way. Either iku ile yenye ndio hata kuna watu wana fall into depression because wanaona like they are missing out, wanaona like the people their age are doing much better than them. But pia kuna wengine wanachukulia in a positive way where wanaona, ah, this can be inspiring. Kumbe this thing can happen to us, the young people. Kumbe everything will definitely work out at the end of the day. So for me, I chose to like kuichukua in a positive way because at the end of the day ukichukua in a negative way, unapata like you lose yourself in short. So yeah, I decided to like let me take it in a positive way where it can help me and be inspired.
So nowadays, like most people wanapotea in the name of they want to be seen.
Uh-huh.
Like I have money and everything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I would ask you,
Mm-hmm.
prayer, therapy, and utasema prayer, therapy, and survival mechanism.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
What would be your first thing?
The first, ile ya kwanza kabisa, wacha tuseme Mungu mbele kwanza. Eh? Kwanza, as it should.
But inafikanga point. Okay, si ati niko against maombi ama anything. I do pray.
Mm-hmm.
Lakini kuna some points inafikanga unaona, ai, Mungu ni kama unisikii.
Mm.
I've been praying, nothing is happening.
Ehe. Ehe. Mm.
Nimengoja, nothing is happening.
Mm-hmm.
Unaona uende therapy.
Mm, therapy.
Tena nayo therapy work. So unasema, ah, acha tu ni survive.
Ka mbaya mbaya.
Kaende tu kaende, tutafanya aje?
I feel like ni human nature kufika to a point where you are tired maybe of whatever situation is going on.
Yeah.
But me, I'll choose to say a prayer. At least niambiange Mungu like this is what I'm going through, man. Like you need to know. Unamwambia at first this is how my life is.
Yeah.
Yeah, so hapo usipo come through wejua me I'm done. The next day, me, I've never been, therapy thing or whatever. I've never tried.
But
Unless ile friends to friends, si ile ati therapy serious, serious. But maybe ile unaweza sema, hey, I have a friend mwenye every time tukiongea naye I feel like an ease kidogo and all that.
yeah.
But inafikanga pia point I'm like, ah, kaa mbaya mbaya. Kama hivi ndio life imedecide to flow tu nayo at some point.
Na sisi wenye therapy ni kulia, tufanyaje?
Lieni, actually it is very healthy. You just cry. Yeah, wewe lia tu.
Unalia yako yote. Hakuna otherwise.
Lia tu.
Unasema, ah, so sisi ni wa survival mechanism.
Mm.
Ai, lakini ni mbaya.
But ni healthy.
Sometimes,
We lia tu ikutoke pia.
like sometimes. Okay, there was a time nilikuwa, yes, I've prayed, lakini na ile mpaka unakaa hivi tu kwa room, unasema acha niombe.
Mhm, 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 mm.
Unajaribu kuomba lakini ni machozi tu.
Machozi tu.
Sasa tuna survive.
Eh,
Tunasema kaende kaende.
tu kaende kaende.
Okay, what do peace look to you personally? Naweza sema peace, eh.
Peace. Personally, si ndio? For me, if only I am financially stable.
Okay. Okay, peace.
Like I don't need to depend on anyone. For me, that's everything. Yeah, I think, and maybe the family matters.
Yeah.
Yeah, nothing, no dramas. I mean, bora tu familia iko sawa na I am financially stable. That's enough.
Okay, who are you when one is watching you? Ama wewe ni kama mimi, watu wenye tunasemanga bora niko na wifi, niko na food, And I'm in my house, I'm good.
Who am I? Uh-huh. Food. No, Mimi, by the way, I will say sometimes I am a loner. I don't know if that makes sense. Sijui kama watu wananijua, but they will not agree to this.
Mm.
But I feel like sometimes I am a loner.
Mm. Why?
Like there this point it gets and you're like, ah, mi nataka tu kukaa peke yangu.
Mm.
You feel like you don't need drama na watu, hutaki hata kuongea. You don't want. For me, I'm just a, tuseme tu, when I'm alone, I'm just a peaceful girl.
Mm. Okay, unawezaje describe love in this generation and growing up?
Mm-hmm. Mm-hmm. Love.
Eh.
Ya wazazi tu ama general? Juu sahii mtu tu apende wazazi wake.
Hakuna kuweka mtu kwa roho.
Ah, roho tuachie damu kazi yake, hii ingine.
Ah, ah, ama tuseme, okay, tuseme tu, tuachane kwanza na love ya wazazi.
Mhm. Ehe,
So tuseme hii ingine ya wewe na mtu wako and you growing up, how would you describe it?
ehe, eh. Mhm. I don't know. Me, it should be peaceful at some point. Alafu ni utu tu vitu tudogo tudogo. For me, love, it's not something sijui tutaitaje kitu kubwa hivo.
Mm.
It's just the small small things, checking up on me, attention kidogo, hapana. Hata si kidogo, I mean attention, like your full attention. Nikisema kidogo, people take advantage ya si bora nimekupigia, si bora nimekutext good night and So it's the small small things, caring.
Eh. Mm. Mm.
Alafu there is this one thing, reassurance. Like reassurance is very important. And I don't think like this men understand that. But the reassurance is very important.
They don't. Most of them.
You people should work on yourself. Yeah.
Eh.
So yeah, I guess need to do small small things.
Okay, ungezaambiwa you describe yourself.
Mm-hmm. Uh-huh.
Who are you?
Mm.
Eh, in three words.
Who am I?
Who are you?
I am a confident girl.
Oh,
Sometimes, that is.
okay, clap it.
I'm also materialistic because, wait, I see ni mimi.
Ah. Eh, sawa.
Yeah, I'm also materialistic.
Mm,
And that is why I work so hard to always provide for myself.
mm,
And also I am a peacemaker. Mimi nayo siwezi kaa place vurugu kila saa.
mm.
Yeah. It's either I'm there and there is peace or I am not there when there is no peace.
Ah, okay.
Mm. Mhm.
When was the last time you cried and why?
The last time I cried, ay, mimi nakwanga mtough.
Mm.
Ah, the last time I cried, maybe the last time, but I remember this year tuseme, but sasa sikumbuki ni mwezi gani, but si hivi juzi juzi.
You don't? Mm, mm,
But there was a time I was praying and I nili reflect like mahali nimetoka and everything like I've been through. Unaona ile time ya almost giving up uko kwa age, but kuna venye tu God ana come through.
mm,
So I just sat down and reflected all that.
mm.
And yeah, there were tears there, I feel. But ile ati kulia kulia lia lia juu ya mtu, no. But situations pia si rahisi.
Okay.
But ukikaa hivi chini nikakumbuka venye like mahali nimetoka, hey, I have every reason to cry, man.
Mm. Eh, sawa. Do you think love can survive financial struggles?
Financial, yes, I actually have seen like real life experiences.
How? Ah, ama nyinyi ni watu tuna grow pamoja.
But okay, wait, kugrow pamoja watu wana take advantage of it.
Mm.
So ni wewe kuje na yako, mi nikuje na yangu. So from there, si ati wewe unakuja na 90 nakuja na 10. We have to like
But okay.
sema ikutoke.
Acha niseme tu nitoke. Lakini kama you have your man, hata kama you have your 10, at least umekuja na kitu.
Ehe. Mhm. Okay, hiyo ni yako, si ndio? But for me I feel haya sasa na ikikuwa opposite, wewe ukuje na 90, yeye akuje na 10.
Eh. Hapana, si he's the man.
Okay.
Nafaa si ati nakuja kustruggle.
Wow.
Nafaa ah, ah. Okay, not in a bad way, lakini nikiwa as a lady, Mimi, I want my man to appreciate me.
Ehe. Yeah. Uh-huh. Mhm. Mm.
Hey, ama ruracio zinakuanga za nini?
Uzuri hata ukikuwa na kateni sawa. Kuleta dowry kwangu.
Na kuappreciate wazazi wa dem for taking care of your wife.
Eh.
So pia wewe as a man should appreciate having me as your woman.
Okay.
Eh, okay.
But financial struggles, to be honest, mimi venye nina interpret ni kuna wale wenye huwa wana decide like mmoja anakuja 100, mwingine anakuja 0.
That is according to me. Mm, mm,
So unapata kukikuwa in such a situation, this thing called respect at some point inaweza kosa, especially when the man anakuja na kila kitu and you have nothing to show.
mm. Inaisha, sure. Mm,
Unapata like imempatia legal ground ya kukuwa disrespectful, like anaweza kuongelesha venye anataka because at the end of the day you have nothing, like you depend on him completely.
mm, mm. Unamdipendia. Mm.
But me that's why nina prefer mimi nikuje na yangu, yeye akuje na yake, at least respect itakuwa hapo cause anajua hata yeye akienda you have nothing to lose, you have your own thing.
So, mm,
Like I don't know ni lini juzi there's this story imeenda online niliona, and this guy alikuwa anatry ku like kubash the wife na ujue alikuwa anasema ati, "Oh, sijui well, before I married you, you had nothing, sijui hata hukukuwa hivi mrembo, ati sahii you look good."
mm, mm. Nothing. Eh. Ah.
Now the woman alikuwa anamwambia, "Excuse me, when you found me I was working with my own money and everything." So the man akanyamaza kwa sababu unaona msichana ametaja pesa na akitaja pesa anajua like she's an asset hapa, akiamua ni kutoka, she has nothing to lose at the end.
But hey, okay, according to me,
Okay. Hatuta kujudge.
hatuta judge.
Hatuta judge.
Okay, according to me, yes, hata kama mimi as a lady nitakuwa involved in what we are doing, like mimi ninge choose percentage kubwa, it's the man.
Yeah, a provider.
Eh, eh, mimi ni kutop up.
Yeah. Mm.
Baby, you need this, okay, I'll top up.
Yeah. Yeah.
But mnaweza jenga alafu
Eh, aende naye.
ama akuletee mtu mwingine.
Akuje kuchunga mali yako.
Mm.
Oi.
What can you do? Hivi kwa hivyo vile umesema,
It's tough.
ukuje na yako, akuje na yake, si ndio? And then you meet a polygamous person.
Okay.
So si pia yako na share in whatever you two have. So nangeza amua, okay, kama tuseme mlikuwa mmenunua shamba, aseme ako na another wife.
No, okay. Already. So mi nakuja ka second ama?
Eh, ah, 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 ah.
Eh.
Wewe niwe first, so si mshakuja, mmekuja pamoja, mmefanya all the investment and whatever, mmegrow, then amue analeta another wife.
Uh-huh. Mm.
What can you do?
Kitu ya kwanza, hiyo shamba imeandikwa under nani?
Mm.
Since we are a couple, it should be written under the both of us.
Your names. Yeah.
Ndio ile siku kitaumana, what we'll do, the law itaingililia. So I'll take the 50%, wewe will take the 50%. Wewe ukitaka kwenda kuweka wife yako huu mwingine hapo, me as long as I have my
Na kama mlikuwa mmenunua hiyo shamba na mkajenga, hamwezi gawanyisha hiyo nyumba into two.
na tutajenga. Tutauza. We will sell, kila mtu aende na pesa yake.
Dakika dakika.
Haizi kata, si imeandikwa, it's written down on paper.
Mm, mm.
Eh, ni hapa ni mambo ya court pia ama?
Maanisha, yeah.
Of course. It's my sweat and yours.
Okay.
Eh,
Eh, sawa. Have you ever mistaken attention for love?
yes, I have.
What happened?
I was actually healing from a breakup that there was no relationship there.
Ulikuwa unajidate?
Yeah.
Hata mimi nishajidate for 2 good years.
Hey, yako nayo ni too much. 2 years.
For 2 good years. Do you know, hey, hapo ndo nilijua men.
Hakuwahi ona hata signs wewe.
No, hata sikuwahi doubt.
Wa.
Like mkiwa pamoja, this person is sweet, good. Hata utafikiriaje?
Nitafikiria like we are one, relationship, something serious.
Eh, alafu for 2 good years, alafu later
2 years.
Years are a lot.
Ndio nilijua. Nikajua sijui, it was tough, but
But I feel like since women are more emotional, kujipata in such situations are very normal. Na ni kila saa until you come to a point where you're like, unless this man says it loud, he's just a friend. But if kama utafika to a point where you decide, you will definitely imagine, yeah, you'll always imagine like, oh, I am with fulani and fulani.
So ukuwe na boundaries.
Na yeye akiuliza, but the way that reminds me, there's this guy, ilikuwa like kitu kama 2 years ago. So I was with him, but tulikuwa just friends. But mimi nikijudge, I'm like, we are not friends.
Maybe you're just friends.
We can't be just friends. Alafu, but the problem is, akingeulizwa na his boys like, who is Vivian to you? And alikuwa anasema, oh, she's my girl, nini nini. But mi nikimuuliza, juu ilifikanga to a point I'm like, na by the way, who am I to you?
Ah.
Akaniulizanga, what do you want to be? Hiyo ilikuwa like, msichana, what are you doing here?
Eish. Hata mbona umuulize at first?
Like, what are you doing here? Kwa sababu nili notice venye ataniambia mimi ni different na venye ataambia. So anaambia hivyo mabeshte wake ndio kusikuwe na anyone mwenye atatry kuhit up kwangu.
Mabeshte wake.
But mimi nikimuuliza,
Oh, so alikuwa bado anakutaka lakini hakutaki.
ananitaka na anitaki.
Haezi taka, atakuwa jealous akikuona na mtu mwingine.
But the moment aliniambia hivyo, I was like, Morife, run, run. Yeah.
And don't look back.
Na kalikuwa kameenda ko ka situationship.
Ah, pole.
Kalikuwa kamesonga songa.
Lakini ukaheal.
Very fast. Nilitafuta replacement very fast.
Ni red, uko na red flag gani kwa relationship?
Red flag.
Tuseme acha tuiweke kwa relationship na friendship. Both.
Friendship, tuanze na relationship. Kama mtu hajui kucommunicate, hiyo pia ina apply kwa friendship pia.
Mm.
Mimi kama hauwezi communicate, actually I never view you like a grown up. Like watoto ndio, though hata watoto wanajua kujiexpress siku hizi, but for people out here they don't know.
Mm.
Unapata like mko na tu ma misunderstanding mingi juu mtu hacommunicate and all that.
Mm.
Pia kwa friendship the same thing. Na pia the way mtu anaongea, tone. Your tone, do you know, for us overthinkers, oh, don't, hey, your voice, don't.
Don't, eish. Afu don't raise your voice at me. Bidii pia mimi napenda communication. If nimekukosea, kuja uniambie you did this and this.
Yeah.
Na okay, kama okay, tuseme tuko kwa relationship. Maybe someone told you something I did. Unafaa kunijudge from what they said ama what I will tell you if I'm your partner.
I should come and approach you. Hata kama nimeisikia huko nje, I should come and confirm.
Mm.
Ndio isi change the way I'm viewing you.
You talk.
Usikuwe tunaongea hapa ama tunafanya kazi na wewe and I'm like, kumbe hiki kisichana tunafanyanga tu hizi zote na huko nje huko hivi na hivi na hivi.
Mm. So you. Mm.
So yeah.
Like vile pia mimi I love communication. Na vile pia mtu hu handle some situations. Like utatoka huko na mastress zako za kazi ukuje like kama I'm your woman, okay, tuseme kwa relationship, if I'm your woman, hata kama umekuwa na stress job, ziachie tu hapo kwa mlango.
Ukuja hapo unilete. I know. Relationship.
Kwanza kuja, then after we are talking, uniambie, and you know this and this happened at work.
Yeah.
Maybe naweza kuwa hapo kukuconsole ama kukwambia maybe it's just for a short. Lakini ukuja hapo uanze ati kuniambia sijui no, hold on.
Ama colleague ametoka, ameingia job hivi asubuhi, ametoka kwake, wamevurugana na mtu wake, anakuja tu kukutolea ma stress zake hapo.
Mm.
Don't do that.
Hey, for sure. What is that one thing you had to learn the hard way?
I had to learn detachment.
Ah.
Hey, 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 I have suffered. I have suffered. You know, me being, mimi by the way, I am so full of love in anything, in friendships, in relations.
Yeah.
Like, I'm just full of love.
So at some point ninaonanga like I am doing too much.
Mm.
Like doing too much. Mimi ni ule mtu mwenye you will mistake me with a friend, mseme, "Eh, kwani are these people together?"
Yeah.
No, we are not. I'm just attached. But kiliniramba siku moja wewe.
Mm.
Kabidi tu nimejifunza detachment the hard way.
Okay.
Mm.
Mimi ya detachment.
Mm.
Mimi kwanza ilinipiga character development.
Mm. Safi kwanza.
Nilipenda mtu hakuwa ananipenda.
Ulijipenda juu hapo.
We listen, we don't judge.
We don't judge. Uh-uh.
So there was this person. Na pia wewe you have to tell us yako.
Go on, go on.
So there was this person.
Uh-huh.
Mimi nilikuwa nafikiria he felt the same way I was feeling about him.
Uh-huh. I bet I did. Uh-huh.
And so there was this day tulikuwa tu tunaongea.
Mm.
Nikamuuliza hivyo tu vile ulikuwa umesema, and who am I to you?
Mm. Eh, eh,
Akaniambia, you are my friend.
eh,
Go, oh, what kind of a friend am I to you?
eh,
Akaniambia, I like you, but I don't love you.
eh. Aya.
Nakwambia, kutoka hiyo siku niliambia roho sukuma damu. Hiyo wimbo inaimba
Ifanye kazi yake tu.
ifanye tu kazi yake. And he was like, alikuwa na minute, yule mtu anakuangalia hivi eye to eye.
Anakuambia.
Yeah, I like you, but I don't love you.
Ah.
Ilini hit. Kutoka hapo nikasema kuweka kitu kwa roho.
Mm-mm.
Acha ikuwe mzazi, acha ikuwe mzazi.
Never, never will you ever. Ndo nawaambia mpende tu wazazi wenyu.
We niliona acha tu ikuwe mzazi. Juu, okay, you can sacrifice a lot for someone.
Mhm. True.
Mtu mwenye haizi fanya the same thing.
Mhm.
Na I think kuget over hiyo detachment na kuget over someone, it's very hard.
Mhm. Uh-huh.
Ama kwako inakuanga rahisi?
No, it's very hard. You have to even create scenarios in your head on how you're going to do it.
Okay.
It's a process.
Ati mpaka ulikuwa umesave my love.
Unatoa hizo emoji mbio mbio tu.
Lakini inakuwa ngumu.
Especially kama ni mtu ulikuwa unaona like, hey, you're perfect. Like you're very perfect.
Na nowadays, do you think social media inasaidia ama inafanya watu wakuwe in another delusional, inaitwa delusional world?
Mm-hmm. Mm-hmm. Delulu. Kwa delulu.
Delulu.
It's the solulu.
Unaweza sema aje, like of late vile kama the Gen Zs wanachukulia hiyo peer pressure ya vitu ziko online na vile wako, like vile wewe uko in real life na vile uko kwa social media, hiyo unaweza sema wengi wana struggle ama how is it?
Mm-hmm. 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 Mm. Kama
Iko na hiyo pressure sana.
yeah, people are living a lie outside here, to be honest, kwa sababu hata hawa some of the influencers, most of them are struggling, like really struggling, but they'll never show you that side.
Mm.
Sasa we ukiwa hapo and all you want to do is follow them and you want to copy them, you find that sometimes you even lose yourself kwa sababu you don't even trust the process that you have been through.
Mm.
Unapata umeanza kitu but all of a sudden ume look up to msee mwenye already ako hapo juu na hata hutaki kujua the process yenye yeye amepitia.
Mm. Pressure.
So this thing yenye we ushaanza unaisahau yote, like you just throw it all, na unapata hata mtu ameenda like out of their way.
Mm.
Unapata, for example, you see the way the influencers, they are dressing, the cars they are driving.
Mm.
Wewe inafika to a point you're even taking loans ama unakopa marafiki zako just to live a lie, just to wear the same clothes, and you know that it is above your budget.
Nyumba zao.
Pia it depends na wewe personally.
Mm.
Unaweza ichukua pia ikuwe like something to inspire you.
Mm.
You are like, ah, kama hawa watu washafika hapo juu and they are this young, ni nini hiyo inaweza ni stop? So from that kukuwa inspire, the inspiration, unapata you're working hard, unajituma tu kila saa kila saa, na at the end inajipa tu.
Mm. Okay. So do you think success is personal ama societal?
Success is personal.
Mm.
Ni yangu peke yangu.
It is personal because the struggles, the risks and everything, the losses, ni wewe unaendure zote peke yako. So it's not about the society. Okay, they contribute, yes, but a lot of work ni wewe unafanya. Effort kubwa tu ni wewe una.
Ni wewe. Okay, if fear didn't exist, what would you be doing right now?
If fear didn't exist.
Didn't exist.
That is so crazy. But I know that I will be somewhere.
Mega.
And maybe if even I will be the president of this nation. I might not even this nation, other nations. Like I will just be somewhere, great. But sasa, hey, your fear iko for now. We'll go back to reality.
Okay, fear yako inakuanga nini?
My fear inakuanga not living the life that I have in my mind. There is this certain life that I do have, which is very soft, very good, very luxurious. So maybe sitting down and thinking, what if all this, it's just a dream and it will never come to reality. That is one fear I have.
So,
Of making it, in short.
if I may ask, what is that one dream you are scared of to pursue?
One dream that I'm scared of.
To pursue. That one dream you are scared to pursue.
One. I don't know if I have, because I believe that whatever you put your mind into, lazima ita happen. But if I was to be asked, ni connect with the nations. I have that dream. I have that dream.
I don't belong to Kenya, guys.
Yeah, like this week, you guys, nitakuwa Dubs. I'll be doing my shopping from there. Next week, nina fly, ninaenda, UK.
Ah.
Yeah, like leo, I'll be having my dinner in the States. All that.
Is there a part of yourself that you are trying to understand right now?
To understand. I don't know. Especially emotionally, I am trying. I have never understood myself in that, especially how I react to things. I think I put a lot of emotions. Yeah, most times I like my logic side and my emotion side. I feel like my emotions zimekuwa mingi sana. So I am trying to like hata pia kuziregulate.
Oh.
Siku hizi ukiniambia kitu, I first breathe in before nikujibu, kwa sababu if I decide to like kuongea tu without thinking, it's not good, I guess.
Saizi ungeweza pewa hiyo chance ya kurudi mtoto, ungetaka kufanya nini?
Do you know, wacha hata mtoto, unaona high school, ningepewa chance ya kukua high school, ninge save hizo pocket money. Like they never warned us.
Okay.
Hawakutuwarn huku nje kuko hivi. So uto tu thao ulikuwa unapewa peo huko. Sasa hata ningekuwa na kaploti mahali huko Joska, but I don't know. Mimi ni savings.
Sahii ungekuwa Ama sahii ungekuwa na Audi yako mahali.
Like mngekuwa tu mnaniona tu hapo na, but anyway, they never warned us.
Niambia, "Hello guys, can we go to Mombasa?
They never.
Are you free the weekend?"
Mngekuwa mnapumua.
Tungekuwa tunajua hatujui.
Yeah, of course.
Ni meme gani inaweza describe your life saizi?
Ogopa, sijui kama
Mbona tuogope?
kila saa inakujaga tu kwa akili. Ogopa, I don't know, but mi nina feel tu hiyo. Like don't trust me. We ukiniona tu, yeah, ogopa.
Ogopa. Okay, hiyo ikukua we ni grown up, unajitegemea. How is it for you?
Kwanza it is going well because there are some things I'm learning and unlearning. Nililearn kuput so much for me ama in me. Like to focus on me. Kitambo, I was always that person mwenye I used to shrink myself. Ama I used to like dim my light for others to, for them to shine. But of late I've been learning like kujiembrace personally.
Na kujipenda.
Vibaya sana. Mimi, hey, self love. Mimi ndio.
The master.
That one. But it took me a while kuji understand because I realized I'm always there for everyone but never for myself. But until nikapigwa character development moja, putting so much in someone but for them hata hawaoni the effort or everything. Nikajiambia I think it's time to love myself. So I had to like shun from everything na nikafocus kwangu, and I'm still learning that.
Okay, ni vitu gani unadhani people do pretend haziwaumizi but they hurt them?
People pretend. Haziwaumizi.
But kwa hii generation ni kitu inakuumiza.
Unaona kukuwa emotional damaged in terms of the way you speak to me, especially parents. Mimi have encountered, not mine, but I remember kuna this family tulikuanga tunakaa almost the same place with them. And the way the mother used to like talk to the kids, mimi ilikuwa inaniumiza more. So I'm like, if kama mimi I am hurt by her words, what about the children? So like hata those kids growing up, unapata like they never wanted that much to do with their parents, but they could not speak it out. Kwa sababu this is your mom, she's a single mom, they don't have a dad. So unaona she's everything. As much as she's hurting you, you can't speak it up. You can't.
Unajua umesema hivyo nikakumbuka there was kuna kakitu kalikuwa kana trend online about a young lady. So I think they stay in a single room. Ilikuwa one bedroom, I think so. And the mom, they don't have a dad. So the mom alikuwa analeta different men.
Oh yeah, I've seen it.
Umekaona different men kwa nyumba hivo.
Eh.
And this lady alikuwa anakaa, I think ni kama ako 18, alikuwa anakaa mtu grown up. So hiyo tone yenye alikuwa anaongea na mzazi wake, and how the mom reacted.
Uchungu sana.
Kama ni sisi tukigrow up,
We, ile vita ungekuwa unawekwa.
ni sufuria ya kwanza ya uso inakupata.
Hey. You know, the funny thing ni ati niki watch your video, like I was scared on her behalf. But yeye unaona like she's very bold and she's very serious with what she's saying.
Mpaka alikuwa na kuja unipige sijui nini.
I know, but you could also feel the pain in her voice, I guess.
Yeah.
I think hiyo ni kitu imekuwa ikijirudia and for her amechoka nayo, but unaona for like my mom kwake ni normal. That girl should need some therapy. I think she's been through a lot.
But I think pia hii generation yenye tuko, like you first, before you useme you want a family, first work on yourself.
Oh, true.
Yeah, ujijue. So nimeona like, but the mother alikuwa anakaa mtu elderly kidogo. So nilikuwa nashangaa like, hata anapata wapi? Yes, ni yeye analipa hiyo rent, sikatai, but ako na watoto, hao watu hii wana grow up na ni watu already wengine hapo ni wazima kama ako kadem.
I know. Eh.
Like hiyo ni picture gani unapea
Eh. Unaportray kwa watoto.
kwa watu hii?
True, true, true. It is so sad, by the way.
So with such events, I think ni wewe ukigrow up, you should first work on yourself before you start a family.
True.
So hebu pea watu advice moja.
He, mimi mi hata ninaweza wapea nyingi tu, but nimeambiwa moja.
Ah, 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 sema yenu.
Me, I will say, kama tu venye umesema, just work on yourself because you can't expect, especially when it comes to a relationship ama hata friendship ama people around you, you can't expect nikuwe perfect whereas wewe uko na some flaws. So the moment you work on yourself, hata mimi mwenyewe nikikuja kwa life yako, I'll definitely have to like walk the same path yenye wewe unafuata. And also mjipende. For me, self-love is everything. I don't know about you, but for me, Ukijipenda, and also when you understand the power you carry, also this universe will have to submit. Like nothing less, it will have to submit. The moment umejipenda, umejiembrace, umefocus na wewe, the universe, it will just submit to everything.
Okay, kitu ya mwisho, like vile wewe umegrow up, ni kitu gani umelearn yenye imekuwa inakukeep going?
Then you keep going. At the end of the day, everything will work out. From personal experience and also seeing it with my parents, everything will work out at the end. Persistence, hard work, prayer, ama vice versa. Prayer, hard work, persistence. At the end of the day, be sure of it will work out.
Okay. So, we listen, we don't judge.
And we don't judge. Where are you heading to? I do not trust you.
Tupe an experience ushaikuwa nayo, but we listen, we don't judge.
Yeah. Yeah, nini?
Any yenye ushaikuwa nayo.
Oh my good Lord. Mimi ni garden. Inafaa ikuwe generally ama.
Any tu.
But that, do you know, I was once cheated on and I knew and I stayed.
Ah.
Like literally I stayed because the guy looked so good.
Ah.
Like he looked so good. So I was like, I can't lose. But sasa baadaye ndo nilikuja kurealize, ulikuwa na ujinga.
So ulikuwa unakaa juu, alikuwa anakaa vizuri.
Alikuwa anakaa vizuri. Alafu he was very charming. Aki, aki, aki.
Ulikuwa unaimagine kumlose.
Don't judge me. Losing all this.
No.
Na ujue the worst part ni ati kuna times hata ningemtumia fare akuje kuniona.
What?
To meet town.
Wewe unamtumia fare? Oh, we listen, we don't judge.
We don't judge. We won't judge.
Okay.
But I was young and stupid. Those are years back then.
Okay. To describe your life. Oh, tukienda kufunga. To describe your life. Kadogo.
My life. Sahi I'm cooked. But I'm enjoying where I am. I'm in the verge of, I don't know where I am, but we are figuring out. We are figuring it out. Na soon itajipa tu.
So kila mtu akuwe tu na hope.
But I am very optimistic. Me, I can be smiling, but deep down, a lot, yani a lot is going through me. I am going through a lot. Yani me and a lot, we're just going through each other. But eventually, I am very optimistic. Najuanga, kutakuwa tu sawa.
So kama sahii vile umetupea hiyo experience yako, if ungeambiwa sorry, ungeambiwa uandike wimbo, hiyo wimbo unaweza ipea title gani?
Aha. Your experience yangu.
Ya life yako sahi sahi.
Title.
Ama what ingekuwa about what?
Just a confused fellow, I guess.
How bad?
Very bad, very bad.
So ungepea title gani?
Confused fellow. Na mnge like na msubscribe huko.
Na tunarishia mbaya sana.
Na mshare. But itakuwa tu sawa. I mean, the life.
Ni life. It has to go on. And thank you for coming.
You're welcome.
We value your time greatly.
Oh, how are you?
Feel appreciated.
Thank you.
Yeah, na tunafaa tupange mingi. Huku unakuja. Sasa tu
Yeah, I'm just a call away. Just holler me.
uko available.
Nakimbia.
Okay. Until next time, guys. See you same time, same place.